Ustadh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kaifa alhal?
Khair, alhamdulillah.
Naam.
Samahani ustadh kwa kukatisha masomo yako, ilikuwa nina kazi kidogo nimepewa ya kuelezea jinsi rafiki. Je, nilikuwa naomba nipate japo nukta mbili tatu ili niweze kuandika.
Inshallah, tafadhali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Unajua rafiki ni mtu muhimu sana, kwa sababu binadamu lazima apate rafiki ili aweze kuendelea. Allah tabaraka wa taala peke yake ndo hahitaji mwenza, isipokuwa binadamu lazima atahitaji mwenza. Allah ghani, lakini binadamu yaftaqir, ni fakir, anahitaji. Na rafiki ni mtu ambaye anamsaidia sana mwenzake katika mambo mengi, na rafiki ni mtu ambaye anaweza akamtakia matatizo au akampeleka mwenzake katika matatizo. Inategemea na yule rafiki mwenyewe atakavyokuwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha sana katika kuchagua rafiki. Anatuambia Mtume Muhammad, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, binadamu yupo katika tabia za rafiki yake, basi aangalie mmoja wenu nani anamfanya kuwa rafiki yake. Kwa hiyo mtu anaweza akapata taathira kubwa sana kwa kupitia yule rafiki aliyokuwa naye. Hata siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala anatuambia marafiki wote watagombana, watakuwa maadui, isipokuwa rafiki wa aina moja tu. Allah tabaraka wa taala anatuambia al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin, marafiki wale wapendanao vipenzi watakuwa ni maadui wenyewe kwa wenyewe, isipokuwa watu wa aina moja tu, illa almuttaqin, isipokuwa wale waliokuwa na urafiki kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaamrishana mema, wanakatazana mabaya, wanaelekezana katika kheri. Hata siku ya Kiyama mtu atamkimbia, atasema laiti nisingekuwa fulani rafiki yangu. Allah tabaraka wa taala anatuambia wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Allah tabaraka wa taala anatuambia kwamba mwanadamu atajuta siku ya Kiyama, atasema laiti ningemfanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ndio kipenzi changu. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ole wangu mimi laiti nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu. Laqad adallani an dhikri ba'da idh jaani, amenipoteza. Ukumbusho umenifata, lakini yeye ndo kanipoteza. Na sasa hivi marafiki wengi wanawapoteza marafiki zao. Sababu kubwa ya kupotoka mtu ni rafiki. Kwa hiyo mtu anatakiwa awe makini sana, na wewe na mimi pia, sote tunatakiwa tuchague marafiki waliokuwa wazuri, ili tusije tukajiona tumeathirika kwa kupitia rafiki zetu siku ya Kiyama, tukaja kujuta siku ambayo majuto hayasaidii chochote. Nadhani utakuwa kidogo umepata walau mawili matatu, lakini ukiingia maktaba inshallah, maktaba kubwa hii, unaweza ukapata zaidi, ukatafuta ukapata zaidi, na Allah tabaraka wa taala akufungulie katika elimu yako, akujaze kheri insha Allah.
Amin. Amin. Inshallah, shukran sana ustadh.
Asante, barakallahu.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.